Uongozi wa Jubilee kwa kutoafiki ahadi walizotoa kwa Wakenya. Akizungumza katika kanisa la Evangelical katika eneo la Lang'ata, Ruto alisema kwamba mikwaruzo katika chama ilimfanya kuanzisha chama kingine ili kuafiki ndoto zake. Tuweze kupata sauti hiyo.
Bottom up, we are speaking the word of God. Na ndio sababu hiyo mnaona tunashiriki namna hii. Nyinyi mnajua tumechagua Francis Muraya kwa tikiti ya UDA tukisema wera ni wera, si ni kweli? Tukisema kazi ni kazi, si namna hiyo? Kwa sababu chama yetu tulikuwa naye ya Jubilee ilitekwa nyara na ikanaswa na wale wanasa. Sasa ndio tukapata matatizo ya vile ya kuisukuma mbele, ndio tukafanya mpango ingine ya kujaribu kufikia ile mambo yote tulikuwa tumepanga. Na makosa ilitokea wakati wale walipatiwa nafasi ya kuongoza chama yetu na Mheshimiwa Rais. Kuna watu pale walipatiwa nafasi ya kuongoza chama yetu, wakaivuruga, wakafukuza wanachama, wakafukuza hawa wabunge walikuwa kwa makamati. Ati unasikia huyu Jane Kihara alitolewa kwa kamati, ati yule Babu Owino ndiye akawekwa kwa hiyo kamati, ule wa matusi mingi akatolewa wabunge wengine. Ati sasa chairman ya finance committee ya bunge ya hii serikali yetu sisi ya komera komera hii, ati chairman ya finance committee ni mama mwingine anaitwa Gladys Wanga wa matusi mingi. Ndio unaona sasa ilipata matatizo hiyo chama yetu. Ndio tukaona badala ya kupoteza network, wacha tujipange na hii wera ni wera, hii wera ni wera hii. So sitaki kusema kuzidi hapo, tutaenda pale ndio tuweze kuongea na wananchi wale wengine.
Siasa hizo katika sehemu mbalimbali, wanasiasa wakiendelea kutoa